So stop manipulating people of Kenya, lying to the people of Kenya, all manner of propaganda to the people of Kenya, to the extent of carrying goons, hooligans, carrying guns and teargas to a church. What we have witnessed today in Nyeri County. We also witnessed the same pale Mbeere North, wakati tulikuwa na uchaguzi, ukaleta goons, ukaleta hooligans ambao wako na bunduki, wako na marungu, wakachapa watu. Wengine walichapa kijana moja who used to be my PA in Evurore, in a place called Karangale ACK Church. Kwa hivyo hii mambo ya kupigana wa kanisa sio ya leo, sio huko Othaya peke yake. Pale Mbeere North Riggy G ulikuja ukaenda kwa kanisa ACK ya Karangale, mkaleta furugu, mkaleta vita, ukavuja kijana mmoja anaitwa Frederick Mguu, akaenda hospitali akakaa huko kwa miezi. Is this kind of leadership which we want? And that's why we are happy that we have a deputy president of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, ambaye anaelewa kazi yake. Kazi yake sio fitina, sio furugu, sio kutafuta wahuni, sio kukosoa rais. Kazi yake ni kushikilia rais atawale na ahakikishe kwamba Kenya hii imesimama sawasawa kiuchumi na pia kisiasa and also socially, to ensure the government and the nation of Kenya is properly united. And that's what you have seen Professor Kithure Kindiki doing to assist Dr. William Samoei Ruto. Kwa hivyo tunasema jameni, tushikane tukiwa watu ya eneo hili. Wakikuyu wale wanaishi hapa Tharaka Nithi, hapa ndio kwenu. Wakikuyu wale wanaishi Meru, hapa ndio, huko ndio kwenu. Wale wako Embu, huko ndio kwenu. Isiolo, huko ndio kwenu. Lakini wale ambao the Kikuyus who are politically arrogant want to show political that they are politically arrogant. Ati hawezi amini Professor Kithure Kindiki juu anatoka hapa Tharaka Nithi County, hawezi kuwa kiongozi wa taifa. Tunawaambia jameni, we are giving you notice. Kama mnasema sisi watu ya Embu, wa Tharaka Nithi, wa Meru hatukupigania uhuru wetu wa nchi yetu ya Kenya, kama hatukuingia kwa msitu, kama hatukuwa na General Mwariama, kama hatukuwa na General Ruku, ambayo mimi niko na lineage pale ya hiyo General Ruku, kama hao our fathers, our grandfathers hawakupigania uhuru wa hii nchi yetu ya Kenya na wakahakikisha kwamba hii mlima yote iko kitu moja, mtatuelezea ya kwamba ati Professor Kithure Kindiki hawezi kuwa supported, 2032 hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, then hapo ndio taraka yetu na nyinyi itaanzia. Tunajua wewe Riggy G na watu yako na wale wabunge ambao uko na wao, tunajua sio mambo ya kufanya kazi ya serikali. We know it is about systematic organization of hatred against Professor Kithure Kindiki, against William Samoei Ruto. Na kama you are going to organize systematic hatred against Professor Kithure Kindiki, sisi kama jamii ya kona hii tuko tayari kuweka taraka, because our forefathers, our fathers, our grandfathers walipigania uhuru wa nchi yetu ya Kenya. Na ukiona jina yangu Ruku iko hapo ndani ya kupigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Yes, hata kuna picha ya General Ruku wakiwa na Jomo Kenyatta na General Mwariama ambao niko nayo kwa boma yangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo muache fitina Rigathi Gachagua, tunapenda kila mtu, na hii mlima iko na jamii mingi. Iko na jamii mingi. Sio kwa Kikuyu peke yake, sio wa Meru peke yake, si wa Embu peke yake, si wa Tharaka, si wa Tigania, si wa Igembe, si wa Kikuyu, iko na jamii mingi na lazima tuishi kama mandugu na mandana.